Aloyce Nyanda ni mwandishi wa habari kutoka Star TV na ni mwendesha midahalo na mijadala kupitia kipindi cha The Big Agenda. Mheshimiwa Heche, tumekusikiliza, lakini mimi nitaomba nivumiliwe kidogo, maswali yangu yako kwenye packet kidogo. Na huko hapa ili la dakika moja moja au maswali mawili tunaomba kidogo ya nani. Kwa hiyo tunaomba tuulize kwa tutazingatia muda. Tutazingatia muda. Umekiri mara kadhaa kwamba Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ni mtu aliyekulea, amekukuza, amepigania hiki chama na mara kadhaa ameonyesha wazi pia amekisaidia hata kiuchumi. Ni lini ulianza kumuona Mheshimiwa Mbowe hafai tena kuwa kwenye nafasi hiyo? Swala la kwanza. Swala la pili, umezungumzia watu wamekufa kwenye hiki chama, watu wamepoteza
Naomba utulivu tafadhali.
Swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba wewe ni miongoni mwa vijana ama viongozi ambao ulishiriki kwa kiwango kikubwa sana kwenye maridhiano, na tumeshuhudia mara kadhaa kwamba Mheshimiwa Mbowe na chama kimekuwa kikishambuliwa kwa ukubwa kutokana na yale maridhiano, lakini matokeo ya yale maridhiano ni kwamba zaidi ya wanachama 400 wameachiwa, akiwemo mwenyekiti wa Ukerewe ambaye alifungwa pia maisha. Kwa nini umeruhusu mtu aliyekulea na kukutetea na kukusaidia kukufikisha hapo ameshambuliwa dhidi ya maridhiano na hujawahi kutoka kumtetea? Katika swali hilo. Swala la mwisho Mheshimiwa.
Naomba hata peoples, hata kama haufurahishwi na swali, tunaomba utulie tafadhali. Tunaomba tutulie.
Wanachadema, tafadhali tusikilizane. Peoples, tusikilizane. Jamani, iko hivi, wangapi mnaniunga mkono? Wote mnaniunga mkono kwa sababu ya sura au kwa sababu naamini nina uwezo? Hakuna swali la kunishinda kujibu nchi hii. Tunaelewana vizuri? Nafikiri mnaniunga mkono kwa sababu mnajua nina uwezo na nimejengwa na nina nguvu na nina political maturity. Niachieni haya. Lakini ninachokuomba Nyanda, tuna deadline ya kurudisha fomu. Kwa hiyo uwe precise fast ili tuende tukarudishe fomu kabla ya.
Asante sana. Umeelezea kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu si muongo, mkweli na muwazi, mnatofautiana sana kwenye muda wa kuzungumza. Lakini na wewe umesema wazi hapa kwamba mara zote umekuwa ukitoa maoni yako ama ukipingana ndani ya vikao vya chama. Lakini mambo kadha yamejitokeza hadharani, yamezungumzwa kuhusu si kukijenga bali kukibomoa hiko chama. Vipi kuhusu msimamo wako juu ya hilo, ambapo wewe umeshiriki ndani ya chama lakini kuna matukio nje yamejitokeza kama chama kutumiwa kina mafisadi na hakina uadilifu? Wewe kama mtu unaenda kugombea nafasi hiyo, unasemaje kuhusu huo uadilifu? Unapimwaje ikiwa huwezi kutoka hadharani kusema, badala yake unasema kwenye chama? Mwisho nitaomba mdahalo wako mwisho, ili ni swali pia, kwa sababu hapa hauwezi kupata muda wa kuzungumza kwa muda mrefu zaidi kuhusu sera na taratibu ambazo unaenda kukifanyia chama. Wenje ametamka wazi anagombea nafasi hiyo, na wewe unatamka wazi unagombea nafasi hiyo. Utakuwa tayari kushiriki kwenye mdahalo wa wazi na Mheshimiwa Wenje? Asante.
Asante. Mwingine kaka pale nyuma, alafu wewe watatu. Ya. Waandishi wa habari,
Asante. Na naitwa Wellington Masele, ni mwandishi wa habari wa ITV na Radio One mkoa wa Mwanza.
wamama wa kike waandishi.
Habari mjiandae pia tabaransi gender.
Na nina maswali mawili nishataja.
Jina.
Wellington Masele. Ni maswali mawili. Swali la kwanza, Mheshimiwa Heche, umezungumzia namna ambavyo umekuwa mzoefu kwa kipindi kirefu wakati ukiwahudumia wanachadema na Watanzania kwa ujumla, na umesema ulikuwa ni miongoni mwa watu watano walioteuliwa kuwakilisha Chadema katika maridhiano baina ya chama na serikali. Lakini kwa mara zote mmekuwa kama Chadema mkishinikiza serikali kuja na katiba mpya na kwamba ni kilio cha Watanzania. Ni wapi ambapo mlikwama, na wewe ukiwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu ya Chadema, ni wapi mlikwama mpaka sasa Tanzania imeshindwa kupata katiba mpya? Unadhani kuwa wewe makamu mwenyekiti wa Chadema kunaenda kuleta katiba mpya ambayo Watanzania wameidai kwa kipindi kirefu? Swali la kwanza. Alafu swali la pili, tumeshuhudia baadhi ya wanachama waliowahi kuwa wanachama wa Chadema kipindi cha nyuma, wengine waligombea nafasi mbalimbali na walishindwa, na walivyoshindwa wengine aidha waliondoka wenyewe ama walifukuzwa. Tutarajie nini kwako wewe na Mheshimiwa Tundu Lissu? Mnadhani iwapo mtashindwa kupewa nafasi ya kukiongoza chama hiki, mnaweza mkawa kama wale ambao tuliwashuhudia katika nyakati zilizopita? Asante.
Asante. Swali la tatu, bado mawili. Naomba jinsia pia ijiandae. Okay. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Raidhan natoka Jambo TV. Mimi nitakuwa na maswali mawili Mheshimiwa Heche. Uchaguzi wowote mtaji wa kwanza ni kura za watu. Lakini timu yenu nyinyi ambayo mnaenda nayo kwa maana ya Lissu pamoja na wewe mmeonekana na inadaiwa ya kwamba idadi kubwa ya watu ambao wanawaunga mkono ni watu ambao aidha kwa namna moja ama nyingine sio wanachama wa moja kwa moja wa Chadema, au kama ni wanachama lakini hawana haki ya msingi, kwa maana hawana sifa ya kupiga kura katika mkutano mkuu, jambo ambalo inaonekana kundi lililoko nje ya nyinyi lina mtaji mkubwa wa watu kwa sababu lilijiandaa na uchaguzi huu mapema kabisa. Sasa hoja yangu ni moja, mmejipangaje katika mazingira na idadi kubwa ya watu ambao mko nao lakini si sehemu ya wapiga kura ambao watafanya maamuzi katika mkutano mkuu? Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, inaonekana kwamba kundi lenu hili, maana yake Lissu pamoja na wewe, ni watu ambao ni kama vile mmekuja kustukiza dakika za mwisho na hamkujiandaa na kipute hiki, na ndio maana msingi unajengwa ya kwamba uchaguzi ni mchakato wa muda mrefu. Upande wa Mbowe pengine na wenzao muda mrefu, na kuanzia ngazi ya mikoa, majimbo mpaka kanda, wana idadi kubwa ya watu ambao kimsingi watashiriki kwenye mchakato wa kura. Lakini inaonekana kwa muda mrefu Lissu alitangaza hatagombea, karibuni tu ndani kipindi ambacho akizidi mwezi mmoja amejitokeza na kugombea na kuchukua fomu. Wewe tena baada ya muda mrefu umekuja kutoka tena siku ya mwisho kuja kufanya maamuzi haya. Tafsiri ni kwamba ya kile ambacho kinaelezwa ya kwamba hamkujiandaa, badala yake mna msukumo wa watu ambao ni nje ya mfumo wa Chadema, na wale ambao hawakubaliani na nyinyi wanasema ya kwamba huenda mnatumika kwa namna moja ama nyingine kuja kuharibu legacy ambayo Mbowe ameiweka na watu wake ndani ya Chadema. Swali langu la mwisho,
Nisema mawili.
naomba nimalizie.
Mawili.
Naomba nimalizie tafadhali.
Basi malizie.
Swali langu la mwisho ni pamoja na mambo mengine, wakati ukiwa unagombea mwenyekiti, makamu mwenyekiti, moja ya wale ambao hawakubaliani na Tundu Lissu kuwa mwenyekiti ni kwa namna ambavyo alivyo hivi sasa akiwa mwenyekiti. Ameonekana akitumia muda mwingi zaidi kukosoa wa viongozi waandamizi ndani ya chama na kutengeneza mazingira ambayo watu wengine wanasema ni kama vile anakivua chama. Sasa wakati huu ambao ni makamu mwenyekiti anakivua chama kiasi hiki, vipi huyu mtu ukimkabidhi taasisi, sio kwamba anakwenda kuizika moja kwa moja? Asante.
Asante. Naona jinsia sasa, dada tafadhali. Mpe mic.
Hawapo, hawapo. Naomba niulize.
Jamani, moderator ni mimi. Dada, nenda pale. Naomba tuheshimu. Dada ambaye ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari? Haya, karibu tafadhali.
Naitwa Sada Amili, naandikia gazeti ya Mwananchi. Mheshimiwa Heche, Enje alisema kwamba yupo tayari kufanya kazi na mwenyekiti yoyote atakayechaguliwa, awe Lissu awe Mbowe. Vipi kwa upande wako?
Asante. Dada mwingine alikuwa tayari? Yeah. Ilikuwa ni hilo. Basi, karibu sana.
Sana. Naitwa Mabere Makubi, mwandishi wa habari. Swali langu ni kuhusiana na ujenzi wa ofisi za chama katika ngazi za wilaya.
Kwa takribani miaka 30 Chadema imekuwa ni chama hapa nchini, lakini kwa sehemu kubwa mpaka sasa hakuna ofisi katika ngazi za wilaya, licha ya kwamba mlikuwa mnapata ruzuku ambayo iliweza kujenga ofisi. Vipi Mheshimiwa Heche, ikiwa utachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, mpango wa kujenga ofisi za chama cha Chadema katika kila wilaya utakuwa vipi? Swali langu la pili ni kuhusiana na ushiriki wako katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mimi nilipata bahati ya kuzunguka na mgombea wa nafasi ya urais kwa kipindi hicho, Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini ilivyoonekana kwamba Lissu alipata kura nyingi na hakuwa tayari kukubaliana matokeo, lakini kamati kuu mlichukua jukumu lipi la kushauri kwamba Chadema inapaswa kuwa isikubali matokeo yaliyokuwa yametangazwa kwa sababu ya wingi wa kura? Chadema ilipata kura nyingi inavyoamini, lakini kura zilibadilishwa badilishwa, matokeo yake zikawa ni kura chache ambazo zilikiondoa Chadema kushika dola. Vipi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mtakuwa tayari kuruhusu kura zenu zihujumiwe ama mtakuwa na msimamo gani juu ya matokeo yatakayokuwa yamepatikana? Asante.
Asante sana, asante sana. Wape makofi kidogo waandishi wa habari. Na ni swali la mwisho, tunaomba sasa tafadhali Heche utoe majibu tafadhali.
Swali yote mlioandika. Asante. Ni asho tumesema no reform no election. Uchaguzi wa nchi hii unaibiwa muda mrefu sana, tangu miaka ya 90 baada ya uchaguzi wa vyama vingi. Wakina Mrema waliibiwa, akaja Lowassa, everybody knows Lowassa alishinda. Ni kweli kwamba Lowassa kuna katika upitishwaji wake kuna watu ambao hawakuunga mkono, lakini alishinda uchaguzi kwa Chadema. Aliibiwa uchaguzi. Lissu ameshinda uchaguzi. Haya yote yamekuwa yakifanyika kwa sababu mfumo uliopo wa uchaguzi ni mfumo wa CCM, wa chama kimoja unaopandikizwa kwa vyama vingi. Unakuta OCD, mkurugenzi mkuu wa wilaya wanakaa pamoja, wanapanga namna ya kukata majina ya watu, alafu mnaambiwa mkate rufaa muende kwa hao watu waliokuwa wanapanga usiku na CCM namna ya kuwakata majina. Mkurugenzi kada wa CCM ambaye ameshindwa uchaguzi anateuliwa. Kipindi cha Kikwete walau watu waliokuwa wanapanda, mimi nimekuwa diwani, mkurugenzi wetu Rumato alikuwa afisa elimu, amepanda kwa kriteria akawa mkurugenzi. Walipokuwa wanamletea habari za CCM, kuna siku walienda kuomba pale mafuta, akamwambia mimi mafuta natoa kwenye voti gani? Haya mafuta yamepangwa bajeti, ni mafuta ya serikali yako hapa, mimi nawapa CCM kwa njia gani? Lakini wakurugenzi wa sasa hivi wanachukua mafuta ya serikali tunayolipia kodi kwa nani, wanawapa CCM. Magari ya CCM yanafanywa service kwa fedha za serikali za kwetu wote, yanapelekwa kabisa halmashauri. CCM ina kikao, halmashauri zinapeleka chakula kwenye vikao vya CCM. Ni uchafu wa hali ya juu sana. Alafu huyu mtu unamwambia akasimamia uchaguzi, haiwezekani. Uchaguzi wa vitongoji juzi, Tarime ni jimbo pekee tulisimamisha kila kijiji, kila kitongoji, na bahati mbaya mimi sikuwepo. Tarime eti tumepata vijiji 4 na vitongoji 35. Na wanachadema wanaona sisi ndio tumeshinda sana. Sisi tulikuwa tunaenda kushinda kama sio vijiji 88 vyote, ni vijiji 70 na kitu pale Tarime. Lakini wakina nani wanasimamia uchaguzi? Ndio hao watu ambao hawana sifa waliopewa kusimamia uchaguzi. Na wananchi lazima wajue kwamba uchaguzi ni wa kwao, sio wa Heche wala Lissu. Unapoibiwa uchaguzi, ni wewe mwananchi unaibiwa uchaguzi. Ni wewe serikali inajiandaa kutokukusikiliza, kutokukuheshimu, kutokutumia rasilimali zako vizuri. Ndio maana mimi na Lissu tunasema hili swala tunalipeleka kwa wananchi, tuwaambie no reform, no election, na madhara yake ni nini, na wananchi watatuunga mkono. Wananchi hao wamewahi kutuunga mkono kwenye Richmond, kwenye nini, na Dowans haikulipwa na Richmond haikulipwa kwa nguvu ya umma, na chama chetu kinaamini katika nguvu ya umma.
Tutapeleka nguvu ya umma, tutaishinikiza serikali na ndugu zangu, hatuishi kwenye kisiwa. Hawa wa Msumbiji ambao moto unawaka pale, walibaki vyama vitatu: Frelimo ya Msumbiji, ZANU PF ya Zimbabwe na CCM ya Tanzania. Ndio vyama ambavyo vimebaki madarakani, ambavyo vina mbinu zile zile. Rais wa Msumbiji juzi alikuwa hapa kujifunza kabla ya uchaguzi jinsi ya kuiba uchaguzi. Alikuwa anaamini watu wa Msumbiji ni kondoo kama sisi wanavyoamini hapa Tanzania. Alipoenda kuimplement huu ujinga, kimewaka sasa ya warainda. Na sisi tunawatahadharisha hao Watanzania vijana ambao wana kazi na wanaona mnaiba pesa zao, hawawezi kula, wanakufa. Leo kanda ya ziwa kansa inaongezeka kwa sababu madini yanachimbwa kila sehemu, hakuna udhibiti, hakuna watu hawajui maji yanatiririshwa wapi na migodi, watu wetu wanakufa. Hawa watu watachukua hatua kali msipobadilisha mambo haya, na sisi tutawaongoza. Sisi tunachofanya ni kuomba Watanzania watuunge mkono ili tuwe mbele, tuwaongoze kubadilisha tume ya uchaguzi ili uchaguzi usiibiwe. Akishindwa Heche, ashindwe kwa haki, akishinda ashinde kwa haki. Kwa hiyo Mabere Makubi, usio na wasiwasi, na wewe utakuwa sehemu ya kupigania no reform no election. Waandishi wa habari mmepigika vile vile, hamfaidi keki ya nchi yetu, na nyie mwe sehemu, badala ya kutangaza ujinga si chawa si nini, tangazeni mabadiliko ya reform za nchi yetu. Nchi hii ni yetu sote. Hakuna mtu ana stake kubwa hapa kuliko mwingine. Kila mtu ajiulize, nafanya nini mimi kama mwandishi wa habari, kama mwalimu, kama Mtanzania kuhakikisha tunabadili nchi hii, tupate viongozi watakaotuheshimu sisi wananchi. Kwa hili sio swala la Chadema peke yake, ni swala la walimu waliopigika, ni swala la manesi waliopigika. Jana nilimuona mbunge mmoja wa CCM na nchi hii, hata mtu ambaye ni mjinga kabisa anaamini na watu wengine ni wajinga kabisa. Anakaa bungeni anasema eti, anakaa anasema eti mbunge anatumia milioni 500 anatafuta ubunge, alafu anaenda bungeni hapati milioni hata milioni 300 afikishi. Mimi nikiwa bungeni, mbunge alikuwa analipwa milioni 12 kwa mwezi. Jimbo allowance milioni 8 point kadhaa, mshahara na nani milioni 4, zinafika milioni 12. 12 mara mwaka ni ngapi? Milioni 100 na ngapi? 100 na ngapi? 144 mara miezi 60 ambao mbunge anakaa bungeni, zaidi ya milioni 700, sio? Posho sitting allowance nikiwa bungeni ilikuwa 220,000 per diem ilikuwa 100,000 na kitu. Kwa hiyo mbunge alikuwa anapokea 400,000 kwa siku, sitting allowance na per diem, kuacha semi na kuacha nini, kuacha nini. Akiwa pale bungeni ameongea hajaongea, ndio hii. Leo ameongezewa sitting allowance ni zaidi ya 600,000, mshahara zaidi ya milioni 18, alafu mtu anaongea ujinga. Sisemi kwamba wasilipwe hivyo, lakini unalipwa pesa nyingi alafu hutimizi wajibu wa yule mtu anayekulipa hiyo pesa. Sio kama mnanielewa. Mbunge akilipwa pesa nyingi, mimi have got no problem, wala sina wivu. Lakini ulipwe basi usimamie. Unalipwaje mshahara milioni 18 wakati mwalimu anayetaka kufundishia mtoto analipwa 400,000? Na hao walimu eti wengine wanajiita eti walimu wazalendo. Bullshit. Change your mind. Una uzalendo gani wewe? Tunataka wote tunufaike na keki ya taifa hili. Tunaelewana vizuri? Hakuna abiria kwenye nchi hii na mmiliki. Sisi wote ni wamiliki. Kwa hiyo ukinufaika na sisi tunufaike. Kwa hiyo waandishi wa habari, hata nyie vyombo vyenu vya habari vingekuwa na uwezo na uchumi, mnalipwa vizuri. Ukilipwa vizuri utapata hela, utaenda kununua mboga. Mama yule anayelima mboga atapata hela, atakodi bodaboda, bodaboda atapata fedha.
Tutatengeneza mzunguko wa nchi. Mzunguko wa nchi unatengenezwa na purchasing power ya watu. Kama watu hawana nguvu ya manunuzi, maana yake watu wanazidi kuwa maskini, pesa haizunguki. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa swala la election ni swala letu wote, mabere makubi, na linatuhusu wote. Ofisi za chama. Ndio maana mimi nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti nilihudumu miaka miwili tu, ndio mwenyekiti niliyeongoza kununua ofisi ya chama kanda ya Serengeti bora kabisa. Na mimi ndio nimeongoza kujenga ofisi ya Chadema wilaya ya Tarime. Kwa ni swala nalijua sana. Ni swala na wanachama wetu kwa kweli wamejitahidi, wanahitaji kusaidiwa. Tunahitaji katika fedha kidogo tutakazokusanya kutoka kwenye mapato ya kadi zisimamiwe vizuri tu, ziende zisaidie wanachama, na wanachama wetu wana moyo sana. Tutajenga ofisi nchi nzima. Ndio maana tumesema tunahitaji mabadiliko mapya na mapambano, na mimi na uzoefu wa kufanya hizo kazi. Aidan amesema Lissu anakivua chama nguo. Lissu anavua nguo watu wachache ndani ya chama, havui chama nguo, anavua kama wewe. Wewe umepewa rushwa. Wewe umepewa rushwa. Tukikwambia Aidan umepewa rushwa hapo tunaishambulia Jambo TV. Tunakushambulia wewe mna rushwa. Sawa sawa mzee. Lissu havui mtu, havui chama chetu nguo, anakipenda sana, ndio maana anatembea na risasi kwa sababu ya Chadema. Unaelewa na mzee? Mtu anayekuletea porojo anapenda Chadema kuliko sisi. Akuoneshe. Akuoneshe amelipa gharama gani kwenye Chadema hii. Sio kukaa Twitter tu unatukana watu huko. You've never been tested. Hata hujawahi kuhongwa ukatae rushwa kwa sababu ya chama hiki. Hebu sikilizeni bana, tusileteane mzaha. Kuna vijana hapo wanatukana watu, we know them. Mzee, umewahi kujaribiwa kupewa fedha, alafu ufikirie matatizo ulionayo, alafu uyaweke pembeni useme mimi kwa sababu ya wanachama na kwa sababu ya nchi yetu sitachukua hizi hela pamoja na kwamba nazihitaji. Huyo mtu unampimaje? Unaelewa maana yake? Uende nyumbani roho yako, kwa sababu sisi ni binadamu, we are human beings. Tuna dhamira kama wewe na kila kitu. We need good things kama wewe. Alafu uende nyumbani roho inakwambia nenda ukachukue hizi hela ufanyie hivi. Kwa sababu shetani anakuwepo na kushawishi. Na wewe unasema kwa sababu ya watu wangu sitachukua. Huyo mtu unamwonaje? Tested and qualified. Tested and havui chama nguo, anavua wala rushwa nguo, na tutawasema. Lissu anasema chama chetu ni bora, kina sera nzuri, ni chama ambacho kikiongozwa vizuri kitabadilisha nchi hii. Lini Lissu amesema tofauti na hayo mzee? Lakini amesema kuna few individuals ndani ya chama wamehongwa. Hawa tupeni madaraka, tushughulike nao, tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Sisi hatukujiandaa na nani kwanza? Kwanza nianze kukuambia wapiga kura mlioko kwenye ukumbi huu simameni. Kwa sababu sikilizeni, sikilizeni. Wewe ni katibu wa wapi? Huyu ni katibu wa chama Ilemela. Huyu ni katibu wa chama Nyamagana anapotoka Wenje.
Watu wa Bunda mjini wako pale mwenye
Sio kama tunaelewana. Kwa sababu kuna propaganda inapikwa. Na naomba tukae. CCM wana tabia fulani hivi, wakitaka kuiba uchaguzi wanasema watu wengi wanaojitokeza kwenye mikutano ya Chadema hawakujiandikisha na sio wapiga kura. Wale tu wanaoenda kwao ndio wapiga kura, sio? Ndio waliojiandikisha, sio? Kwa ujinga gani? Hicho kitu hamna. Na mimi nimeona Jambo TV ndio inayo cover, mnaenda sui Kasulu mna cover, Viongozi wajitokeza kumuunga mkono Lissu na wanajitambulisha vyeo vyao. Shinyanga, viongozi wa Shinyanga wajitokeza kusema wanamuunga mkono Lissu. Kahama, viongozi wa Kahama. Jana niliona simu mlikuwa Katavi. Bado hamuamini hayo maneno. Yaani hata kile mnachokikaba hamkiamini nyinyi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, kile unachoambiwa utakiamini. Yaani wewe Aidani unajifahamu wewe ni mwanaume. Mimi nakuja hapo nakuambia wewe ni mwanamke, unakimbia chooni kujichungulia kama wewe ni mwanamke. Utakuwa mwendawazimu sana sana. Uongo kweli? Mzee Aidan, mimi nampenda Freeman, ni baba yangu. Na ndio maana siwezi kumsema vibaya. Nikiwa na jambo lae huwa na mconfront na mambo mengi na yeye ambayo nimezungumza naye. Hard talk. Tunaelewana? Ikiwemo kwenye vikao. Hard. Nikamwambia mwenyekiti, hilo silikubali. Na anajua msimamo wangu na tunaheshimiana kwa hili. Na nikiwa namuunga mkono huwa namuunga mkono moja kwa moja na anajua hivi. Ndivyo nilivyo. Uliza mzee, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wakati Zitto anafukuzwa, mimi nilisimama, I had nothing kwenye kikao. Nikapinga, sio kwa sababu nilikuwa sijui kwamba Zitto alikuwa na makosa, nilipinga kwa sababu ya timing ambayo nilijua Zitto akifukuzwa watasema amefukuzwa kwa sababu ya wenyekiti. Nilipinga hiyo ndoa mimi. Lakini nilijua Zitto angeenda na mwenyekiti kwenye uchaguzi angepigwa Zitto. Ni rafiki yangu anajua hili. Nilipinga. Mimi ni mtu nina misimamo ya hivyo. Nikiwa nakupenda na kuunga mkono nitakwambia hadharani na unasikia. Nikiwa sikuungi mkono sikuchukii, lakini nitakwambia sikuungi mkono. Hii ya Lissu ni kimbunga. Hii ni tsunami. Unaelewa kitu? Tarehe 21 uwepo, Mungu atuweke hai. Hii ni tsunami haizuiliki. Wanachadema wanataka mabadiliko na wanataka mabadiliko ya amani, na tutaonesha ukomavu na tutaifundisha CCM kwamba inawezekana, kwa sababu wao wanaogopa demokrasia. Kwa hiyo tulia. Sisi tunaungwa mkono. Baadaye nitakuruhusu hoji, kila mtu ataje jimbo lake. Sawa sawa ndugu zangu? Mimi ni mpiga kura wa hapa, na hilo nalo usiliamini. Kwa sababu unahoji na wewe uamini. Wale tu wanaosimama pale ndio unaamini kwamba wana. Sikiliza bana. Hata wenye viti wa kanda walioenda kwenye kumuunga mkono mwenyekiti, kwani walipata kura zote kwenye kanda zao? Kwamba wao unaamini wanachadema, mwenyekiti wa kanda akielekea huku wote wanaelekea. Hamna hicho kitu. Ndio maana huyu hapa alimuunga mkono Wenje, lakini sasa hivi anamuunga Heche. Ananifahamu na anajua. Kwenye kanda hao walimuunga mkono Wenje, sasa hivi wako kwa Heche. Umeona Sengerema wako hapa, umeona Buchosa wako hapa. Mzee, hii ni ile mliofanya ni 92 kwenda juu asilimia. Lakini sisi hatutaki ushindi mkubwa hivi. Wao ushindi huu wa Magufuli ile wanafika kule 92 si ngapi? Achana na hicho kitu bana. Hatukujiandaa, tumeshitukiza si nini? Hayo nafikiri nimekwambia. Sio wakati wote sisi wengine tuko matured enough, tunajua wakati gani wa kuzungumza, wakati gani wa kunyamaza. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kusema na kukaa kimya. So we know when to speak and when not to. Tunaelewana vizuri? Kwa sasa ni wakati wa kuzungumza. Tulijiandaa, ndio maana sasa tunazungumza. Mdahalo Nyanda. Mimi ni mtu wa mijadala, kwa hiyo uhitaji hata kuniomba. Mimi ni mtu wa dialogue na naamini katika demokrasia, naamini katika kujenga hoja.
Na naamini katika kushindanisha mawazo. Kitu ambacho sitaingia ni watu kutumia loophole hii kupasua pasua chama chetu na kuleta chuki binafsi. Hilo nitaliepuka sana.
Sala hizo za makamu mwenyekiti.
Tunaelewana vizuri? Kushambulia viongozi na kutufanya tuwe maadui, kwa sababu baada ya uchaguzi hao watu tutawarudisha pamoja wote ili tujenge hiki chama. Wale ambao hawana uwezo watawekwa pembeni kwa nia njema kwamba bana, nyinyi mmeongoza kwa muda, watu wengine sasa waingie kwenye ofisi hizi, ni public offices. Kwa midahalo niko tayari, lakini siko tayari kushambulia kwenda ku mambo. Kuna hata makanisa kuna mambo ambayo hayaendi public, kuna mambo yanaenda public. Na unapokuwa kiongozi unaongoza, sio kuongozwa. You must know when to talk, when not to do, when what to say, where and at what time. Kwa hiyo nitakuwa tayari. Chama chetu hakijawahi kutumiwa na mafisadi. Sisi ni jamii. Nasema kwamba Lissu alisema watu chama kinatumiwa na mafisadi. Sisi ni jamii. Hii jamii tulionayo ndio hii. Kuna wala rushwa, kuna watu waadilifu, kuna watu wa kweli. Tofauti huwa inakuwa hivi, pale wala rushwa wanapozidi watu wa kweli nguvu, wakaanza kuwaambia nyie haya mambo msiyaseme, msiyakemee, ndio CCM ilipoanza kupotoka. Kila anayekemea rushwa anapigwa chini, kila anayekemea rushwa anapigwa chini, mwisho wakabaki wala rushwa tu. Kwa Lissu hajatumiwa kukishambulia chama. Lissu anashambulia mafisadi wanaoingiza nguvu za kifisadi kwenye chama ili wakae pembeni, wakutane waadilifu na wakweli.
Amina.
Umenielewa vizuri? Hajatumika hata mara moja kushambulia chama na mtu yeyote. Na mzee, unatambua mtu kwa kauli zake. Hivi kweli Nyanda, wewe mtu akikwambia eti Heche anatumiwa, wewe unajua misimamo yangu, unajua, unanifahamu, unajua kauli zangu sirini na hadharani. Hivi ni utamwaminije? Yaani mtu aje akwambie Lissu of all the people, mtu hata kwanza unaanzaje kusema hivi? Kauli zetu tu zinatambulisha kwamba wewe ni nani na wewe uko upande gani. Unaelewana? Swali jingine la Nyanda lilikuwaje? Bado hebu nionyeshe, mbona napoteza maswali?
Hili hapa. Umekiri kuwa Mheshimiwa Freeman akisaidia chama ni
Umesema nimekiri Freeman amesaidia chama, na nakiri tena kwamba Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti wetu wa vijana wa mwanzo, ameongoza wanachama wenzake kufanya mabadiliko mengi ndani ya chama, ameintroduce chama hiki na sio chama hiki, siasa za nchi yetu hizi. Mtu yoyote akisimama akasema Freeman Mbowe hajafanya, na hakuna mtu anasema hivi, atakuwa mwendawazimu. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kujenga demokrasia ya nchi yetu na kujenga chama chetu na kukitambulisha na kukipa heshima. Lakini kama Mwalimu Nyerere, muda unapofika ni muda umefika. Na Mwalimu muda wake ulipofika, we loved him, lakini alikaa pembeni. Freeman Mbowe, we love him, lakini muda wake umefika wa kuachia. Ndio maana alikuwa anatujenga sisi. Sasa alikuwa anatujenga ili tufanyeje? Si anatujenga ili tuje tuchukue hatamu za uongozi. Sasa muda umefika wa kukaa pembeni kama baba afurahie vijana wake tunavyopiga kazi kwenda pale mbele. Umeelewa vizuri mzee? Kama baba unafurahia kuona matunda ya mtoto wako, sio? Hey, muda umefika mzuri sana wa baba yetu ninayempenda sana, akae pembeni, aniita niambie pale, kijana wangu uliteleza kidogo, twende hivi, twende hivi, twende, na mimi nimwambie nimefanya hivi kwa sababu hii na hii, na yeye atafurahi sana. Ukiacha watu wachache tu wanaomuingiza Freeman, he's a good man, very good man, na I love him and he knows. Kwa hiyo Hatusemi eti oh si nini kama unavyoiweka. Hiyo ni perception zenu huko nje. And you are allowed to have your own perception. Kuwa na mtazamo kwenye mambo yako. The way you see things sio mimi ninavyoona. Ndio maana tunatofautiana, wengine wako CCM, wengine Chadema, wengine wa Katoliki, wengine dini. Sio unavyoona wewe ni tofauti na mimi. Wala hakuna sehemu nasema Freeman si nini. Ni muda umefika, muda wa kila kitu unafika. Mimi nimekuwa kiongozi wa vijana na nilishiriki kwenye maridhiano, ni kweli. Hata Freeman Mbowe aliyeniteua tulishirikiana naye kwenye maridhiano, sio? Ametoa kauli mara kadhaa kusema CCM wali tulienda nao kwenye maridhiano wametuchuuza. Uongo kweli? Hamkumsikia mwenyekiti anasema hivi? Mkutano wa hadhara iliyofunguliwa ilikuwa haki yetu, na CCM wanapaswa kuwaomba msamaha wa Tanzania kwa kuwafungia miaka mingapi kupata mikutano ya hadhara. Wanachama wetu walikamatwa kwa kesi za uongo. Kuwaachia sio kitu cha kuja kupigia makofi, ni haki. Tunaelewana mzee? Kwa hiyo maridhiano tuliyoingia sisi Chadema huwa sio watu waongo, tunaingia tumefungua moyo, tunaamini na wenzetu wana dhamira kama ile ile. Kumbe wenzetu dhamira yao ni kwamba tukiruhusu tu tumeisha. Ndio maana wanapinga hata ukweli. Kwa maridhiano tuliyoingia, tuliingia kwa nia njema, lakini sasa Nyanda ni mwenda wazimu tu ambaye huwa habadili mawazo. Kama jana nilisema Nyanda ni mtu mzuri, leo ukikenda huku ukanichoma kisu eti niendelee kusema Nyanda ni mtu mzuri kwa sababu eti jana nilisema wewe ni mtu mzuri. Hiyo akili ni ya wapi hiyo? We human beings ni heterogeneous, tuna akili, tunabadilika, tunapata mitazamo mipya. Tulisema maridhiano ni kitu chema, lakini baadaye tumegundua wali take for granted. Tunaelewa? Nafikiri kuna swali la mwisho.
ITV ni wapi ambapo
ITV ameniuliza kuhusu katiba mpya kwamba ni wapi tulipo. CCM hawataki katiba mpya kwa sababu wanajua katiba mpya ndio itakayowaondoa madarakani. Kwa hiyo waliikataa kwa sababu wanajua ndio kitu cha kuwaondoa madarakani. Ameuliza kwamba watu waliogombea wakashindwa wengi wameondoka Chadema na wengi waliondolewa. Nataka nikwambie mimi sitaondoka Chadema na mimi sishindwi, itashinda uchaguzi kwa sababu namba ndivyo zinavyosema, sio? Na namba hazidanganyi. Wa mwisho yule dada alisema mimi niko tayari kufanya, mimi ndio maana nagombea hapa, niko tayari kufanya kazi na mtu atakayeshinda, lakini kwa namba zinavyozungumza, namba zinavyozungumza na wanachama wanavyosema, mwenyekiti wetu mpya ni Tundu Lissu. Mungu awabariki sana, niruhusuni nikarudishe fomu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Peoples! Peoples! Naomba tusimame kidogo.
Ni John Wegesa.